قدره ومقداره العظيم. يقول الله سبحانه وتعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Vikao kama hivi ambavyo vinaitwa ni vya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazazi ambayo yamewafikiana kuwa ni mwezi 12 mfungo 6, siku ambayo ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia Madina kwa kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina. Kama alivyoshangiliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuingia Madina, ndivyo tunavyoshangilia na sisi kwa siku kama ile na siku zinazofuatia kwa ajili ya kukumbuka mazazi yake, kwa ajili ya kupokelewa Madina Munawwara. Maulidi yamewekwa kwa ni kusherehekea nubuwa, utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidi yamewekwa kwa ajili ya kufuatilia sera za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa lengo ya kufuata mwenendo na akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, haiwezekani, ni muhali Mwenyezi Mungu akawaadhibu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wa anta fihim, na hali ya kuwa wewe Mtume Muhammad sallam uko pamoja nao. Aya hii ilipokuwa Mtume Muhammad sallam yuko katika uhai wake, ikaeleweka kwamba watu hawawezi kuadhibiwa kwa kuwa Mtume Muhammad sallam yuko pamoja na wao. Inatafsiriwa aya hii na wanachuoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuadhibu ummati Muhammad sallam hali ya kuwa watu wanaendelea kusoma sera za Mtume Muhammad sallam, muda wa kuwa watu wanafanya suna za Mtume Muhammad sallam, muda wa kwamba sharia ya Mtume Muhammad sallam inafuatwa, Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu watu. Na ndio maana mambo kama haya tunasema mara kwa mara yamechaguliwa watu maalum kufanya mambo kama haya, hafanyi kila mmoja, ni watu waliochaguliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, alipoambia watu wafanye ibada, basi alitumia ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Alisema, enyi watu, watu wote mwabudu Mwenyezi Mungu alladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu ambaye amewaumba nyinyi, walladhina min qablikum, na amewaumba watu ambao kabla ya nyinyi. Hii ilikuwa ni kwa watu wote. Ilipofika katika suala la kumshangilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumswalia, akasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala nabii. Ilipofika kwamba kumswalia Mtume Muhammad wamechaguliwa watu maalum. Waislamu, tunarudia tena, mambo haya hayatakiwi kuachwa, yatakiwa yazidi, kwa sababu ndio yanayotuonyesha sababu za kupata adhabu ulimwengu wa sasa ni nyingi, madhambi yamekuwa mengi. Sasa sisi kitu kinachotuponya ni kuwa sisi tuko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Pia Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu ummati Muhammad na hali ya kuwa ummati Muhammad sallam Wastaghfiru. Baada ya kwamba umefanya kazi kubwa ya kuwalingania watu, wakaingia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, makundi makundi, Mwenyezi Mungu akwambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Pamoja na kwamba umefanya jambo zuri, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Ndio maana baada ya swala tu kwanza ulete astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hayo ndio mambo ambayo kuwa sisi yatatuonyesha Mwenyezi Mungu atukaribishe adhabu, Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuwa ni wenye kukubaliwa ibada zetu hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ala Muhammad. Asaliwa Bwana Mtume Muhammad.
رسول الله.
Ni mtoto wake Sheikh Mahmud, jambo hili liwe kama hivi na zaidi ya hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupenda sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi Ahlusunnah wal Jamaa, na sisi Ahlu Tariqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupitisha kadari yake kwetu sisi, lakini kwa mafunzo tuliyofundishwa ni Ibn Ataillah anasema, man dhanna infikaka qadarihi an lutfihi fadhalika liqusuri nadharihi, mwenye kudhania kwamba anapopatwa ni misukosuko, misiba na mitihani, kadari ile imemfanya sasa hayumo katika lutfi ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni kusuru nadhari. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatotuacha, ataendelea kutupatia watu wa kutulea na kuzilea roho zetu. Umma huu ulioko hapa, lau sikuwepo malezi hayo, kwa wingi huu pasingekalika. Angelihitaji askari mara mbili yake ndipo watulize jambo hili, lakini mafundisho ya kiroho tuliyoyapata kwa shehe wetu yametutengenezea ulinzi wa kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa nafasi pasi na kuwepo mtu wa kutuambia usipige kelele. Mwenyezi Mungu amlinde Sheikh Mahmud, Mwenyezi Mungu ampe kabuli malezi yale yale ambayo tumeachiwa ni mzee wetu, yeye ayasimamie kama vile vile yalivyokuwa yakisimamiwa. Ndugu zangu Waislamu, nchi yetu hii tuna haja ya kusoma mifano iliyomo ndani ya Qur'an, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mifano katika Qur'an, ametuzungumzia visa katika Qur'an lilibra wal-i'tibar, kwa ajili ya kuzingatia. Na kwa mazingatio hayo, Waislamu ndio nguzo muhimu katika kusimamisha amani katika ulimwengu. Halqa kama hizi ndizo karata iliyobaki katika mikono ya Waislamu. Wakiitumia vizuri, watawaponya wagonjwa, watawaponya wenye fujo, watawaelimisha wasiokuwa na adabu. Na sisi ni lazima tukamatane na mafundisho ya adab na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pamesemwa, man qahara nafsahu bil adab nawwara Allahu qalbahu binuri al-ma'rifa,
Sallu ala nabi.
mwenye kuilazimisha nafsi yake kuwa na adab. Na huwezi ukawa na adab kama haukuipiga vita nafsi yako.
Msemaji akatumia neno qahara, man qahara nafsahu bil adab nawwara Allahu qalbahu binuri al-ma'rifa, ma'rifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nizungumze kisa kifupi alafu nikae, kwa sababu hadhara hii kwa ilivyo na ruhania yake haimruhusu mtu kuchukua muda mrefu mpaka wa mwenzake,
Asaliwe Mtume Muhammad.
kwa sababu sirrullahi fi khalqihi, siri ya Mwenyezi Mungu na karama na baraka zimo ndani ya viumbe wake, hazimo ndani ya kiumbe mmoja. Nianze kwa kusoma kisa alafu tupate ibra yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzia watu wa Saba, watu wa Yaman, jinsi walivyopewa neema. Lau kama si kwamba neema hiyo imetuelewesha Qur'an ndio iliyotuzungumzia, usingeweza kuikubali. Neema ilikuwa kubwa mno. Mwenyezi Mungu anasema, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, kwa Wasaba ndani ya makazi yao palikuwa na alama. Wanazuoni kila waliofasiri wengine wanasema hivi, wanasema hivi, lakini miongoni mwa aya ni nchi hiyo ilikuwa haina mbu, haina viroboto, haina kunguni, haina nzi.
Asaliwe Mtume Muhammad
Wala hakukuwepo na teknolojia hii ya sasa ya kupuliza dawa ili uue mbu. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal, katika nchi hiyo kulikuwepo na mabustani mawili, kulia na kushoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia watu wa Saba taklifa mbili: kulu min rizqi llahi washkuru lah, kuleni riziki ya Mwenyezi Mungu na mumshukuru, mumwabudu, mumtukuze. Kazi hizo mbili, kulu min rizqi llah washkuru lah. Fa'aradu, watu wa Saba wakakataa maagizo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipokataa, fa arsalna alaihim sayla al-arim, tukawapelekea mafuriko, maji mengi yaliyovunja katika kuta walizozijenga. Wabadalna jannatayhim jannatayn dhawatay uklin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipokaidi watu wa Saba kuyatekeleza maelekezo ya Mwenyezi Mungu, mabustani yale yaliyokuwa yakiwapa vyakula yakafanyiwa mabadiliko ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miti ya matunda ikawa sasa haileti matunda, na itakayoota inatoa matunda yasiyolika. Wa shay'in min sidrin qalil, na kunazi kidogo ambazo hazimfanyi mtu aweze kuishi. Lakini hili ni baada ya kukanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni kanuni katika ulimwengu huu.
Ndivyo ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Yoyote atakayepewa neema na alafu akaacha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, itamuondoka. Kufuru ni'ma, kufuru ni'ma yuzilu al-karam, karamullah. Kuikufuru neema uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoyote, usipoitumia vizuri, kufuru yako hii itaondosha mafanikio na neema ulizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya ilmu ukaitumia ovyo itaondolewa. Neema ya afya ukiitumia ovyo itaondolewa. Neema ya utawala ukiitumia ovyo itaondolewa.
Asaliwe Mtume Muhammad.
Muislamu anatakiwa awe makini katika kuzichunga neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa Saba walipoambiwa kuleni riziki ya Mwenyezi Mungu, mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu, wakakataa. Fa arsalna alaihim sayla al-arim wabadalna bijannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Ndivyo walivyofanywa watu wa Saba. Dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur, kama hivyo tumewalipa waliokufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hal nujazi illa al-kafur, na hatuwalipi malipo kama hayo ila wowote watakaokufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutajia na hali nzuri nyingine waliokuwa nayo watu wa Saba. Mwenyezi Mungu anasema, waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira wa qaddarna fiha as-sayra siru fiha layali wa ayyamin aminin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wa Saba alivifanya vijiji walivyokuwa wakiishi vina neema ya hali ya juu kiasi kwamba vijiji kwa mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitoka asubuhi mpaka saa 6 ukitoka utapata kituo cha kutulia. Ukitoka saa 6 baada ya dhuhuri mpaka magharibi utapata kituo cha kutulia. Na inasemekana kwamba matunda yalivyokuwa mengi ni kiasi kwamba mwanamama akiwa ameweka kikapu chake hapo na anatembea, matunda yatadondoka yaliyoiva mpaka kikapu kitajaa pasi na yeye kupata tabu ya aina yoyote. Neema kubwa kama hiyo, watu wa Saba walisema ya Rabbana, wanambembeleza Mwenyezi Mungu aondoe neema walionayo. Ya Rabbana ba'id baina asfarina, ee Mungu we, hebu tufanyie sasa. Mtu akitaka kusafiri ni lazima ajiandae, kwa sababu ni masafa ya kuanzia hapa penginepo mpaka Moshi ndiyo kituo. Kwa hiyo tuweze kupata tabu. Ba'id baina asfari, weka mbali kati ya vijiji vyetu, ili tupate dhiki na tabu na uzito wa kupata safari. Wakazidhulumu nafsi zao watu wa Saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq. Watu wa Saba leo tuliofanya watu wanazungumzwa tu habari zao, hawapo, na tukawatawanya katika maeneo mbalimbali kwa dhiki waliokuwa nayo waliomba. Ndugu zangu Waislamu, Ulimwengu huu utakwenda kama vile alivyotaka Mwenyezi Mungu na kama vile alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mema yaliyowafanya waliopita wakaishi vizuri, mema hayo hayo tukiyafanya leo tutaishi vizuri, na machafu na maovu yale yale yaliyomkasirisha Mwenyezi Mungu na tukiyafanya sasa hivi hatuna kinga, tutaingia katika misukosuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo Qur'ani yetu